Hapa nataka nizungumze na wewe my friend, nataka nizungumze na wewe besti, nataka nizungumze na wewe rafiki yangu, nataka nizungumze na wewe mwanamme mwenzangu. Na hii nazungumzia haswa haswa na hususa kwa wanawake na kina mama ambao tayari wamewahi kuolewa na wakaachika au hawajaolewa lakini wamezaa kwa kuzalia nyumbani au magetoni kwao. Wanawake wengi, asilimia kubwa, wanaoishi na watoto wa wanaume ambao wanaishi na watoto wa wanaume zao ambao wamewahi kuachana au wamewahi kuzaa pamoja. Wanawake hawa asilimia kubwa hawawaambii watoto wale kuwa baba yako anakuhudumia, kuwa baba yako anatoa matumizi, kuwa baba yako anakununulia nguo, kuwa baba yako anakutolea, anatoa hela ya madaftari, kuwa baba yako anatoa hela ya michango ya shule, kuwa baba yako anatoa hela ya nauli ya wewe mwanangu kwenda shule. Ila bali huwajaza sumu wale watoto kuwa baba yako hakusaidii chochote, kuwa baba yako hakujali, kuwa baba yako hakuthamini. Hii yote inatokana na hasira walizonazo wale kina mama au wale kina dada au wale wanawake baada ya kuona kwamba sasa ameachika kweli kweli. Wakati huo akiwa natoka alifanya mzaha na mchezo akiamini kuwa kwamba huyu hawezi kuniacha. Na watoto wale huipokea hiyo sumu na kuiweka kichwani, kuiweka tumboni, kuiweka kwenye akili na kwenye hisia. Hatimaye mwisho wa siku wale watoto hujenga chuki juu yako. Hata kama wewe utamwambia kuwa mimi sina tatizo na wewe, ila tatizo lipo kwa mama yako, haamini, kwa sababu mama yake anapomjaza zile sumu, anamjaza ile sumu akiwa yupo na wanawake wengine na wanawake na kusema, wanawake wengine na kusema kina baba wote ni mbwa, kina baba wote ni wale wale, wanaume wote hawana lolote. Mbaya zaidi, mtoto au anaishi kwa bibi yake, kwa bibi yake mzaa mama yake. Jamani, kama ni matumizi, nasema pelekeni wenyewe, mkabidhi mtoto we mwenyewe. Haiwezekani, subiri akue akufate, aje umpe hayo matumizi na hayo maneno, ili uondoe.